Issa Ngonde, diwani kata wa kata ya Majohe. Leo tarehe 19 nimefanya ziara na viongozi mbalimbali, hususan diwani mwenzangu wa viti maalum, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na viongozi wa chama, kufanya ziara kwenda kuangalia ujenzi unaoendelea katika shule ya sekondari Uamuzi na shule ya sekondari Viwege. Hatua aliyofikia ni hatua nzuri, naamini kabisa kabisa itakapofika tarehe 28 madarasa haya yatakuwa yako tayari.
Naitwa Saleni Musa Mtoka, ni diwani wa viti maalum jimbo la Ukonga, kata ya Majohe. Leo nimeambatana na diwani wangu wa kata kutembelea shule ya sekondari Uamuzi na shule ya sekondari Viwege. Tumepita shule ya sekondari Uamuzi, tumekuta ujenzi unaendelea vizuri na ikipendeza Mwenyezi Mungu mpaka tarehe 28 mwezi wa pili ujenzi huo utakuwa umekamilika, kwani mpaka sasa hivi wanapaua, wanaweka mbao kwa ajili ya kugonga mabati. Lakini katika shule hiyo ya Uamuzi tumekuta changamoto za aina mbalimbali. Kisima cha maji kipo ila pampu imeharibika na wapo katika utaratibu wa maji kutoka. Tumekuta changamoto, wanafunzi ni wengi, madeski ni machache, hivyo tunaiomba serikali izidi kutusaidia madeski yaweze kuongezeka.
Naitwa Amina Rashid Katundu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Viwege, kata ya Majohe. Siku ya leo tulikuwa tuna ziara na mheshimiwa diwani ya kata ya Majohe katika kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Majohe. Tulitembelea shule ya Uamuzi Secondary School na tukatembelea shule ya sekondari ya Viwege kukagua ujenzi wa madarasa yanayoendelea. Nashukuru ushirikiano tuliopewa na walimu wa shule zote mbili na pamoja na kuona changamoto mbalimbali ambazo changamoto hizo mheshimiwa diwani amezichukua kwa ajili ya kupeleka ngazi za juu zaidi kwa ajili ya utekelezaji. Walimu walitoa ushirikiano wa kutosha sana sana sana. Tuko vizuri, lakini tunaomba pia serikali zile changamoto ambazo watakazoletewa kubwa watusaidie kuzitatua.
Kwa majina naitwa Agustino Elias Nyambuya, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Lada, kata ya Majohe. Leo niko hapa kwa ajili ya kutembelea ujenzi wa madarasa matano ambayo tumewezeshwa na halmashauri ya manispaa ya Ilala ambayo inaongozwa na meya pamoja na mkurugenzi wake. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatuwezesha kufanya mambo makubwa kama haya. Pia tumshukuru mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Jerry William Silaa, bila kumsahau diwani wa kata ya Majohe Mheshimiwa Isa Mohamed Ngonde. Madarasa haya yatasaidia wanafunzi ambao tulikuwa nao wanaenda kusoma maeneo tofauti ambayo ni mbali na kata yetu ya Majohe, lakini kwa leo hii kutokana na madarasa haya wanafunzi hawataenda mbali, watasoma madarasa ya hapa hapa. Ni kazi ambayo Mheshimiwa diwani ameanza nayo ya kujenga madarasa kwa ajili ya kuzuia watoto wasiende kusoma mbali kutokana na adha ambazo walikuwa wanazipata kutokana na usafiri, jiografia zetu kama hivi mvua ikinyesha watoto wanashindwa kwenda shule, lakini kwa sasa hivi mvua hata zikinyesha watoto wanasoma hapa hapa.